Harmonize hana mambo ya ajabu ajabu. Huwezi kubishana tajiri. Huwezi kubishana tajiri.
Chinga anasema kwamba Harmonize, endelea kuita vijana wako chumbani, sio mimi, mimi ni msela. Oya we, wewe uliishia sebuleni, hukuingia chumbani kwa Harmonize.
Sio sebuleni tu. Kokote kule mimi nimeshaingia. Mbona mna chochote kilichoendelea? Mbona mna chochote kilichoendelea? Kwa sababu chumba cha Harmonize sio kama ghetto. Ni kama ukumbi hivi.
Wewe uliingia mle ndani ukaona chumba kikubwa.
Umeelewa sio? Sometimes akiwa chumbani nini kama hivi ananesa nesa au sio bana, anafanya mambo yake. Au sio bana? Hapa kuna nini, hapa kuna nini, hapa kuna nini, hapa kuna nini. Kwa hiyo kama alienda au kama aliitwa huko chumbani, si ndio bana? Kama hivi tulivyokaa hapa ofisini, si ndio bana? Mikataba iko hapa, labda ameenda kuchukua pesa za matumizi madogo madogo, au sio bana? Sometimes tunajua bana hawezi yani bosi atoke huko aje kukufuata wewe sebuleni. Au sio bana? Hivyo vitu vya kawaida, yani kuingia chumbani ni vitu vya kawaida.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, e bwana, uhali gani mtazamaji wa PTV Tanzania popote pale ulipo, nadhani uko fresh na umeona mambo yalivyokuwa on fire kinoma noma kwenye mitandao kati ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, lakini pia na msanii wake ama kijana wake ambaye ni uzao wa kwanza kabisa kwenye record label ya mwanamuziki Harmonize. Yani wakati Harmonize anatoka usafini aliamua kufungua lebo yake na kuipa jina la Konde Gang, lakini mambo yalianza kuwa mazito juzi. Chinga alianza kuzungumza kwamba Harmonize anataka bilioni 1 ili Chinga aondoke pale kwenye mikono ya mwanamuziki Harmonize. Sasa leo Harmonize aliandika ujumbe akasema kwamba nimemgundua ama nimechunguza mdogo wangu Chinga ana roho mbaya. Aliona juzi mimi Konde Boy na trend mtandaoni nikiwa na mpenzi wangu Kajala kwenye siku ya birthday party ya mtoto wa Mario na Paula ambaye ni Amara. Sasa Chinga kaamua kuja na mambo yake. Sasa mambo ndio hivyo yalivyokuwa, lakini moja ya ujumbe ambao sasa umeshtua wengi ni ujumbe ambao ameuandika Chinga. Anasema kwamba sito kusifu roho mbaya. Anasema kwamba sito kusifu roho mbaya na wala sitokutangazia mabaya yako, na ndio maana hata waandishi wa habari na wakwepa, maana sitamani kuona unaandikwa vibaya kwenye mitandao. Wewe Konde Boy kwenye mitandao ya kijamii, wewe ni kioo ila chenye ukungu. Kwamba Harmonize ni kioo, lakini kioo hicho kina ukungu. Lakini pia ninachoamini msaada wako katika maisha yangu ni mkubwa, ni mkubwa kweli kweli. Umenisaidia sana kaka Konde. Pia nikiendelea kujibizana na wewe, mtu ambaye hata mama yangu aliyenizaa unataka nimuue kikatili. Mambo hayo mazito kwamba Harmonize anataka IBRAAH amuue mama yake kikatili. Lakini pia IBRAAH anasema kwamba wakati nguvu za kupambania ndoto zangu ninazo, kaka Konde, na bado unakaa kunitangazia ubaya, sema mimi kakaangu asante, maana hata nikiongea mimi maskini kauli yangu haifanani na ya kwako wewe tajiri. Ninajua lengo lako nikose kabisa msaada ili nije tena kukuomba pango uniite chumbani. Sikiliza vizuri, nije tena kwako nikuombe pango uniite chumbani, uniite chumbani kwako kama ulivyo kaniitaga mara ya kwanza na jaribio lako likashindikana. Yani Harmonize alimuita Chinga chumbani mara ya kwanza, jaribio likashindikana. Ni sawa na Palestina kurusha kombora Israeli, lakini kombora hilo likagonga mwamba, au sio? Akasema kwamba mimi sio chakula bro. Mimi ni msela, naendelea kukutunzia maovu yako mengine, sababu naamini utabaki kuwa kaka. Akamtagi pale Harmonize kwamba Chinga aliitwa chumbani na Harmonize na jaribio likashindikana. Bado watu wanajiuliza lilikuwa ni jaribio la aina gani? Dingano huyu hapa nakwenda kuzungumza, maana na yeye siku moja nilimpeleka mimi mwenyewe pale kwa Harmonize. Atazungumza Dingano. Oi, Dingano kama kawa.
Magwaje.
Shwari fresh na kuona
Kama kawa. Niambie.
bwana, mji umechachuka, mji umechachuka, mji umechachuka mzee wangu.
Hamna kinachoendelea mjini. Ni raha kabisa. Ni burudani.
Burudani
Hatuwasikii Wasafi, hatuwasikii nani, hatuwasikii nani. Ni mwendo wa Konde Gang wenyewe kwa wenyewe. Full stop. Niambie babu.
bwana, tunaona vita ya wenyewe kwa wenyewe imeanza rasmi sasa. Mkubwa anajibu, mdogo analipua. Anasema kwamba jaribio la kuitwa chumbani lilishindikana. Anasema kwamba aliitwa chumbani, jaribio likashindikana, jaribio likafeli. Hii unaizungumziaje kwanza majibizano ya Harmonize na Chinga?
Kwanza leo hii unakuja kuaminisha watu kwamba wewe sio bana uliitwa chumbani, sio bana, jaribio likashindikana. Mimi siwezi kuwa upande wa IBRAAH kwa hili. IBRAAH vile vile sio bana hakumbuki fadhila. Sio bana.
Fadhila gani?
Fadhila maana yake wewe ulikuwa unamjua IBRAAH au dunia ilikuwa inamjua IBRAAH? IBRAAH sikuwa tunaishi naye Kigamboni huko. IBRAAH alikuwa rafiki yake Hamisi BSS. Sio alikuwa anaishi naye pale hapo hapo Tungi hapo. Walikuwa wanakaa Tungi hapo. Long time ago. Mimi IBRAAH namjua.
Kumbe ilikuwa Tungi.
Hii Hamisi BSS, mama yake, baba yake wako hapo Tungi hapo.
Ndio Chinga alikuwa hapo.
Chinga mikaa naye sana Hamisi. Na mtu wa kwanza kusainiwa Konde Gang itakiwa awe Hamisi, sio Chinga. Ushasoma? Sasa leo hii Chinga watu wamemfahamu. Sio bana? Leo hii Chinga anajiona mkubwa. Si ndio bana? Leo hii Chinga anaanza kuongea vitu vya ajabu, vitu vya hovyo kabisa. Ni mtu yani hakustahili kuongea hivi vitu. Na kuna sentence ya Harmonize hapo nimemuelewa kitu hichi kimoja. Amesema hivi, mkataba wa IBRAAH unaongea hivi, kama atatokea tajiri Doni wa kumnunua IBRAAH Konde Gang, atakiwa atoe bei gani?
Doni.
B moja. Kama atatokea Doni zaidi ya Harmonize anaitaka ile bidhaa, atauziwa kwa B moja. Sio kwamba IBRAAH akitaka kuondoka atalipa B moja. Umeona tofauti huo?
Maanake kwamba kuna two things different, vitu viwili tofauti.
Umeelewa sio? Vitu viwili tofauti. Na nyinyi waandishi waga waandishi wa mchongo wengi wanakurupuka sana. Kama yale ya Yanga yale. Umesoma? Ameongea hivi, mkataba wa IBRAAH sio kwamba akitoka alipe B moja. No. Ila akitokea tajiri ambaye anaitaka ile bidhaa, si ndio bana, ambaye ni IBRAAH, ambaye iko mikononi mwa Konde Gang. Sio kama biashara, atatoa B moja. Sio IBRAAH akitaka kuondoka atoe B moja. Sasa leo hii IBRAAH anakuja kutuambia kwamba aliitwa chumbani. Yaani IBRAAH aliitwa chumbani, aliitwa sebuleni, aliitwa chooni, aliitwa ukweni, aliitwa msituni, aliitwa gizani. Sio bana? Point ya msingi hapa ni B moja.
Ndio point hiyo.
Full stop. Yaani hii ndio point ya msingi. Yaani atazunguka kama kuna mchezo anatuchezea sijui. Umeshanyelewa?
Kuelewa.
Kwa sababu hawa wasanii wana mambo mengi. Kama kuna kamchezo wanatuchezea, I don't care. Lakini kama hamna kamchezo, IBRAAH afanye yote, apige kelele, afanye nini, hawezi kuaminisha umma kwamba IBRAAH, si ndio bana, maneno yake yatamfanya atoke wapi? Konde Gang. Hawa watu ambao wanasikiza stori za IBRAAH wanatakiwa watoe mchakato wa kumchangia pesa itoke B hiyo moja. Na ndio maana Harmonize ameshikilia sehemu hii moja, B moja na B moja, maana yake akitokea tajiri. Lakini sasa hivi kinachoendelea, si ndio bana, hii B moja hii itageuka sasa, akitaka kutoka ndo atoe nini? B moja, kwa sababu ndo kama hivi huwezi kubishana tajiri. Yaani bosi akwambia nipe hela yangu lazima utoe. Nipe hesabu lazima utoe hesabu. Pasipo hapo manake bosi ataendelea kulenga choo na watoto wake wataenda shule. Wakikufukuza kazi, tuende kukaa na familia nyumbani. Kwa hiyo tusitaki kushindana mabosi. Umesoma sijui? Mkataba unaongeaje? Mkataba unaongea ukiondoka toa hiki kiasi upite hivi. Si ndio bana? Haya mambo ya chumbani, haya mambo ya ukweni, haya mambo ya gizani, haya mambo ya nini, hatutaki kuamini na hatutaweza kuamini kwa sababu sisi wenyewe sisi, si ndio bana? Wote sisi hapa, sisi wenyewe tumechukua balozi. Si nyumbani kwa Harmonize? Au Harmonize akitaka tufuate sisi nyumbani kwetu ndio tupo balozi. Eh? Katuita nyumbani. Na kampuni mzima ilikuwa pale, akina Ndalo, akina Kubanga, akina Ustaz Juma, mimi mwenyewe nilikuwepo, akina Pimbi, au sio bana? Watu kibao tunasherehekea pale kupata ubalozi. Si ndio bana? Na yeye mwenyewe IBRAAH akiwemo mle ndani, akina Taito, akina Sam Chaupole, si ndio bana? Baada ya kutuambia hii michango yenu mlionichangia hii imefika milioni 200 au 300 au 250 au 350. Wewe umeshasikia IBRAAH anasema kwamba jamani michango yenu mliochanga imefika milioni 100 au 250 au 350. Ushasikia wewe mwandishi?
Chinga anasema kwamba Harmonize, endelea kuita vijana wako chumbani, sio mimi. Mimi ni msela. Oya we.
Mimi mwenyewe Dingano sikuficha. Mimi mwenyewe hapa Dingano nimeshaingia sebuleni kwa Harmonize. Na kuna mjinga mmoja akasema tayari dogo kashatolewa nini? Sijui nini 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 kashatolewa CD. Au sio bana? Lakini mimi nikajua uwivu wa maendeleo. Naikumbuka ile. Lakini baadaye nikaona huyu nikimjibu nitampa kiki kwa sababu anataka jina.
Ngoja kwanza.
Anataka content. Umesema sio?
Sawa.
Wewe PTV ukuwepo ile siku. Pale ndani. Wewe ukuwepo. Wao waandishi wote si mlikuwepo pale ndani?
Ngoja.
Haya, mlipididiwa au mliitwa magetoni?
Ngoja. Sawa. Ulivyoingia kwa Harmonize, uliingia sebuleni ama ulienda chumbani?
Nikiingia sebuleni, nikienda chooni, nikienda kokote kule, si ndio bana? Huyu mtu ambaye anamzungumzia hivyo, yani hayupo kwenye ingo, hayupo kwenye hizo engo. Si ndio bana? Yaani katika binadamu sahihi au katika wasanii ambao wana maudhui mazuri, hawana kiki za ajabu ajabu kama Harmonize. Sawa bana? Leo hii unakuja kutuambia Harmonize alikuita chumbani. Labda kama chumbani kuna story mlikuwa naongea.
Ah, ni story tu.
Sio bana? Kwa sababu chumba cha Harmonize sio kama ghetto. Ni kama ukumbi hivi.
Ah, wewe uliingia mle ndani ukaona chumba kikubwa.
Umeelewa sio? Yaani vyumba vya, yani hata chumba cha kina Harmonize, cha kina Diamond, cha kina Alikiba, wasanii wakubwa, ukute vyumba vyetu kama sijui kama chumba vyetu hivi. Sio bana, sijui chumba na choo, no. Umeelewa sio? Yaani chumba kama chumba unakuta kama sebule, yaani bonge bonge la sebule, au sio bana? Tanda liko kule, sometimes hapa kuna meza. Unajua zile kuna meza za mikataba hapa zipo, hapa kuna nini, hapa kuna nini, hapa kuna mic, kwa sababu unakuta chumbani kwa msanii sometimes unakuta hadi kuna microphone, au sio bana? Sometimes akiwa chumbani nini kama hivi ananesa nesa, au sio bana? Anafanya mambo yake. Kwa hiyo vyumba vya wasanii sio kama vyumba vyetu sisi tunavyoishi. Ni maholu, au sio bana? Hapa kuna nini, hapa kuna nini, hapa kuna nini, hapa kuna nini. Kwa hiyo kama alienda au kama aliitwa huko chumbani, si ndio bana? Kama hivi tulivyokaa hapa ofisini, si ndio bana? Mikataba iko hapa, labda ameenda kuchukua pesa za matumizi madogo madogo, au sio bana? Sometimes unajua bana, hawezi yani bosi atoke huko aje kukufuata wewe sebuleni, au sio bana? Hivyo vitu vya kawaida, yani kuingia chumbani ni vitu vya kawaida, lakini mwisho wa siku usitake kumharibia mshikaji, usitake kumharibia mshikaji brand yake, usitake kumharibia jina lake kwa maono yako. Lakini Harmonize hana mambo ya ajabu ajabu, ila mwisho wa siku sisi tulienda sebuleni, tumefanya mambo mengi sawa, tumeokota sawa, tunabadilishana mawazo sawa, na mpaka kesho tunaenda Second Gang, au sio bana? Tunafanya mambo yetu, tunaondoka fresh. Sometimes tunapiga picha, au sio bana? Sometimes tunaenda kuongea na mshikaji, tunabadilishana mawazo. Sometimes unaoga kwenye swing, au sio bana? Unapita hivi, si ndio bana? Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nikishagombana na Harmonize, Harmonize aliniita kwenye swing pale akanishikashika hivi, si ndio? Yaani hapaswi kuongea tena Ibraah upumbavu upumbavu. Na hata Pimbi nimeona amepost, sio bana? Kuna bomu atakulilipua na amepost kwamba niko upande wa nani? Wa Harmonize. Hawezi kumharibia bosi wetu tabia tofauti tofauti. Hawezi kumharibia Harmonize kwa tabia mbaya hata siku moja. Apunguze mdomo. Si ndio bana? Aombe msaada, tumchangie pesa, atoe pesa. Baada ya pesa aende kuongelea mambo yake huko. Lakini kama hivi bado yupo kwenye rebo na anaendelea kutudhalilisha, hapa Ibraah ameingia choo cha kike au ameingia kwenye tanuri. Harmonize alo mbaya, Harmonize sijui nini nini. Unajua hiyo yote ni chuki ya maendeleo. Unajua ukishafanya biashara na mtu, ukishafanya kazi na mtu, mkishaachana, achaneni kwa amani. Sawa, kwa sababu haya maisha kuna kesho. Harmonize ametoka Wasafi. Sijaona Harmonize ametamka neno baya kwa Diamond kuhusu Diamond amefanya hivi, amefanya hivi. No. Wakati Diamond mtu wake wa karibu ndo alikuwa Harmonize. Wako kila chocho. Umesema sijui? Lakini kwa nini Diamond watu wanamsifia, wanampa sifa mbaya kina Mange Kimange? Wanampa sifa mbaya Diamond kwamba sijui pale anafuga hawa, anafuga hawa, anafuga hawa. Nakumbuka miaka 6 nyuma au 7 Alikiba walimzushia kesi moja ajabu ajabu sana. Umesema sijui madada sijui nini sijui nini, nikajua hizi ni chuki. Sawa bana, kwa sababu ana maendeleo, anapata pesa, ana bank, maisha yake yanaenda. Na mwanzo wa chuki ndio unaanza, yani ukishafanikiwa, unajua ukishafanikiwa hata familia yako wanakuchukia ujue. Ushasoma? PTV ukishaona umerogwa, familia yako imehusika. Kwa sababu uchawi huwezi kukufika bila familia yako moja wapo kuhusika, na kujua wewe. Ushasoma? Kwa hiyo ukishafanikiwa, kuna ndugu, kuna jamaa, kuna marafiki, kuna watu tofauti tofauti watakuchukia tu PTV. Kwa sababu gani? Hawapendi maendeleo yako. Ushasoma? Ushaelewa? Mimi hapa, unaona mimi hapa. Mimi mwenyewe binafsi hapa. Mimi mwenyewe binafsi hapa. Wewe unamjua ndugu yangu yule, kibonge bonge kile. Sawa bana? Yaani kwa maisha ambayo mimi naishi naye yule, yeye kwa kwenda kwa mganga mimi kuniloga.
Alienda kwa mganga kumbe.
Hey!
Kwa sababu Dingano sijui nini anashine, Dingano nini, Dingano nini. Kwa hiyo wewe, mimi nimekutoa kijijini, nimekuleta mjini, nimekupa kazi, nimekufanya uonekane, alafu leo hii unaenda kuniloga. Utaniweza mimi? Nimekutoa chochi, nimekuleta mjini, nimekupa maisha, nimekupa kazi mpaka umeoa hapa. Sasa hivi unaishi maisha mazuri, unaenda kuniloga mimi kwa sababu tu vya bukubuku vinavyopatikana mtandaoni. Nikamwambia sasa blaza, kwa maisha uliyofikia mimi na wewe tumeishia hapa. Sawa? Kuanzia leo hii achana na mimi, usihusike kwenye biashara zangu za aina yoyote. Hakuamini. Wewe unamuona hapa ofisini. Nishamtilisha muda. Nishamdoku, sitaki simu zake, sitaki chochote kile. Sababu nimeshaona kumbe ndugu au friend ndo alikupotezea. Sasa kama yeye alikuwa anahusika kwenye hii engo, maana yake ameshanikwamisha vitu vingi huko nyuma. Nilipokuja kuamka, Mwenyezi Mungu alipokuja kuniamsha usingizini, nikajua kumbe huyu, nikamtimua. Kwa hiyo mambo yapo. Harmonize, kwa jinsi ulivyo, dunia inakuangalia wewe. Tanzania tunakuangalia wewe. Wewe ndo msanii sasa hivi mkubwa hapa Afrika Mashariki na Kati. Sawa bwana? Mama Samia anakutegemea kwenye kampeni zake baadaye. Serikali inakutegemea kwenye kampeni zao baadaye. Sidhani kama wewe unaweza kumjibu Ibraah kwa upuuzi ambao unaozungumza.
Mbona wanajibizana
Subiri. Na ndio maana nimekuambia hivi, namuonya kwa sababu nimeona hivi vitu. Na ndio tunapiga interview. Mimi nimeamka muda si mrefu. Si ndio bana? Ndio tunapiga hapa interview. Maana sijui na wewe ndio umeniita hapa. Namuonya Harmonize kama bosi wangu, kama tajiri wangu. Sio kwa ubaya. Asimjibu Ibraah. Sawa?
kwenye swala la jaribio chumbani kushindikana? Harmonize anaweza akawa ameathirika kiasi gani kuhusu jaribio la
Harmonize hawezi kuathirika kitu chochote, na ndio maana amesema huyu dogo anatakiwa apewe dokta, apelekwe hospitali akapimwe akili, kwa sababu kama ibilisi kampanda, yani kama kapagawa na maisha.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.